Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe msikilizaji wa redio ya kijamii Kivu popote pale ambako unaendelea kutusikiliza kwa wakati huu. Tunakaribisha kwa moyo mkunjufu kufuata uchambuzi wetu wa habari ambao unagubikwa na habari muhimu leo hii, makala ya michezo na burudani, pamoja na ripoti za ripota wetu kutoka eneo tofauti. Zake Mulucha Ashibe yuko upande wa pili. Jina langu Mchumbe wa Mkulima na Fatuma, na kuomba tuambatane mwanzo hadi tamati ili uelewe mengi zaidi kwa yale ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo. Na kama nilivyokujuza kuwa uchambuzi wetu wa habari unakuwa ukigubikwa na habari muhimu leo hii, na za leo zinasomwa naye Baume Sadi Francois. Karibu.
Asante Mchumbe wa Mkulima na Fatuma. Msikilizaji, katika habari muhimu leo hii tuanzia pa Baraka ambako shirika la raia mjini humu limeomba kwa kitengo cha kadastre pamoja na makapita kuwa nashirikisha majirani wakati wa kuweka alama za mipaka imaborn. Hivyo ni kutokana na mizozo mingi inayotokea baadaye, hasa ya kufia mipaka. Lakini pia katika habari za kitaifa, katibu mkuu wa chama madarakani UDPS Bwana Augustin Kabuya amehakikisha kwamba mkuu wa zamani wa majeshi Meja Jemedari Christian Tshiwewe anashikiliwa na vitengo vya usalama kwa tuhuma za kutaka kumpindua madarakani Rais Felix Tshisekedi. Utaweza kufuata mengi kufuatia ripoti yake Safari ya Limasi Dilwe. Shukrani sana Mchumbe wa Mkulima.
Naam, asante sana mwenzangu Baume Sadi Francois kwa habari muhimu. Wacha sasa tufunue pazia ya uchambuzi wetu wa habari siku ya leo, tukianza na habari hizi za muji wa Baraka. Maoni tofauti yametolewa na raia kadhaa wa muji wa Baraka kufuatia hatua iliyochukuliwa na Wizara ya Elimu hapa nchini ya kuruhusu mabinti watakaopata ujauzito kipindi wanasoma kuendelea na shule zao kama kawaida. Baadhi yao wamesema kupongeza hatua hiyo na wengine wamepingana nayo. Kulingana na raia tuliohojiana nao kuhusu swala hilo, baadhi wamesema hatua hiyo ni nzuri, kwani inawapa pia mabinti nafasi ya kuendelea na shule, na huku wengine wakitaja kuwa ni kuongeza idadi kubwa ya mabinti wenye ujauzito kwenye shule. Baadhi ya raia tuliozungumza nao wanaeleza yafuatayo.
Kwetu sisi kama vile wazazi, jambo kama hili tunalipokea mikono miwili. Kwa hilo jambo linipitia mimi mwenyewe hapa ambaye naliongea ndani ya nyumba yangu. Kuna binti yangu ambaye alikuwa ameshakuwa darasa la sita la juu, na wakati alimebebeshwa mimba watu wengi walikuwa wananiambia eti asiendelee na somo kimi. Ni mimi nisema labda ni kuna mimba zimoja ambazo zinaingia kwa accident hivyo, lakini binti nikamuonyesha mafaa ya masomo na vingine, na bahati nzuri alijifungua, na ile ile siku ambayo amejifungua, na ile ile siku na yeye akaenda kwenye mtihani wa serikali, na bahati nzuri wakati nani matokeo yalipotokea alipata, na hivi mwaka huu atapata diploma ya lisansi. Naweza sema kwanza wale wabinti ambao wanasoma, mtazamo wao kabisa lengo si kubeba mimba, kwa sababu kuna mimba zimoja ambao wanazibeba zenye zisizotarajiwa, ni aksida tu, lakini lengo ni kusoma kwanza mbele. Akibeba mimba ndio ni aksida, na anapobeba mimba asijione kama vile kisha kubeba mimba ameachwa. Azingatie masomo, na akibeba mimba mtoto anapozaliwa, nsiku sisi wazazi tuko pale kwa kuwalea, kama vile tumewalea wao watoto, tunaweza kulea vile vile hata wajukuu pia. Cha muhimu ni watoto waendelee mbele na masomo.
Jambo hili binafsi nimelipokea na shingo upande, sikitiko kubwa, kwa sababu mabinti wetu walikuwa wangali wanajikaza kutokuwa na ujauzito shuleni ili wapate kumaliza kwanza shule, lakini kisi wanapewa favor. Ndugu mtangazaji, hivi kwenye shule zote tutakuwa naanza ona ni wanawake wajawazito tu, yaani kutakuwa tena sababu yoyote ile ya kuwazuia wakati serikali ishawakingia kifua. Pia azimio hiyo ni nzuri kwa sababu itasaidia ile utoaji wa mimba kiolela kwa wanafunzi.
Hawatakuwa wanazitoa tena kiolela, kwa sababu wanajua wanasimamiwa tayari na serikali. Basi ni hapo tujiandae wazazi kwa kupokea wajukuu bila kutarajiwa.
Mimi na support kwa kuwa mabinti wengi wakati wanapochukua ujauzito kwenye mashule walikuwa wanawafukuza. Nilikuwa narudisha mabinti nyuma sana, kwa kuwa akishachukua ujauzito hivyo anaona hataendelea na shule. Na kwa kuona huku kwetu kwenye tuko zaidi katika mji wa Baraka na tarafa la Fizi kwa ujumla, tungali nyuma kidogo, na mabinti wengi hawajajua kujilinda na wanadanganywa na wavulana, wanachukua maujauzito, na hivyo mwanamke akishakosa mwaka umoja umri wake unakuwa kama vile unapanda zaidi. Lakini kwa kuona jukumu la serikali kuu Kinshasa kuwaruhusu waendelee kusoma na maujauzito, mimi kwangu na support na naona itawasaidia sana, kwa kuwa watajikuta nao kumbe serikali inawajali.
Daima katika muji wa Baraka ni kwamba shirika la rahia mjini Baraka limeomba kwa kitengo cha kadastre pamoja na makapita kuwa nashirikisha majirani wakati wa kuweka alama za mipaka imabor. Hivyo ni kutokana na mizozo mingi inayotokea baadaye, hasa ya kufia mipaka. Albert Tonda Maisha ni mwenyekiti wa shirika la raia mjini Baraka, amesema kuwa kuna kuwa vinyume vingi hasa kwa makapita ambao washirikishi majirani wakati wa kuweka borne, kama alivyoeleza hapa mbele ya maiki ya mwenzetu Safari Dilwa Limasi.
Tuna muda mrefu ambayo tumewahi kufuatilia sana, tumekuja kukuta kwamba viongozi makapita na waja wa cadastre ambao wanaenda sur terrain wanaharibisha mwingine na wanacontribuer maconflits ya udongo, kwa sababu kuna mafasi ambayo zimeachiwa kama vile barabara, lakini wao wanakamata wanaenda shimika mabornes. Kuko mafasi za mingi leo walifanya lotissement muda mrefu kuanzia kule kumabandro kule kote Yulu ukote Makalinga, malotissement za mzuri, lakini eneo ambazo zilikuwa naachiwa kwa mabarabara kwa leo wanaanza uzisha, inakuwa maparcelles, inakuwa ya 5 sur 9, inakuwa ya 6 sur 10, alors que ni barabara. Na kwa hiyo hiyo ni tumeona kwamba inaharibisha. Vile vile kuna watu wa cadastre ambao wanaenda borne, hawatajali kumwona jirani wa jirani wa ile parcelle, hawatajali kuona kapita. Ni mtu tu anawaambia na parcelle yangu inaanzia hapa inaishia hapa, na wanashimika mabornes, na ile ni hasara. Conflits za mingi zinatokana na wakapita na wacadastre. Kufunga mabarabara inatokana wakapita na wacadastre, na ndio kwa sababu sisi kama shirika la raia tunaomba meya wa jiji ainterpeller wakapita, tunaomba meya wa jiji afanye kikao kubwa na watu wa cadastre, sisi yote tuwe ndani ili tuangalie gisi ya kukosoa mambo na kutengeneza mambo, kwa sababu utaratibu haupashi kuwa vile, na hivyo tunaweza kuwa tuko naenda naongeza maconflits na kwenda nafunga njia ambazo ziko mjiji la Baraka.
Mwishowe, Albert Tonda Maisha ameongeza kuwa ni kinyume cha sheria kuuzisha sehemu ambazo kuna barabara, na hivyo ni vema makapita kuchukua tahadhari. Albert Tonda Maisha amerejea mara tena.
Wakapita wayoe kwamba kufunga njia ambayo imeachwa ku plan ya lotissement ni infraction, kuuzisha ni infraction eneo ambayo iko yako, na hiyo tunaambia wakapita kwamba waache hiyo tabia, na tunaomba sheria ifanye kazi yake. Kule kucadastre kuko bureau ya contentieux yote ya kuenea, tunaomba wafanye kazi yao, na wakapita wale ambao wanaonekana ambao wako wanafanya ile mambo washughulikiwe na sheria, na pale itakuwa inakosoa mambo, na tunaomba raia wawe tayari kudénoncer. Ofisi ya société civile iko wazi hapa, bureau ya contentieux iko pale kucadastre. Fika useme eneo fulani wanauzisha, wanafunga njia, eneo fulani waliborner parcelle mubaya. Fika hapa na malalamiko itafika, na tunafikiria kwamba tutaenda na kosoa mambo polepole. Hiyo ndio ujumbe ambao tungependa kupana.
Familia yake mwanabunge wa kitaifa mchaguliwa tarafa la Fizi Mheshimiwa Nyamanjoku Ishibwela Obed imeshukuru vya kutosha gavana wa jimbo la Kivu Kusini Mheshimiwa Jean-Jacques Purusi kwa kuomboleza nao kwenye msiba wa mama yao Bi Veronique Wabikwa pale Bujumbura. Ripoti ya mwenzetu Lubunga Bakwa la Voix Tombwe inasomwa hapa studioni naye Izaki Mulucha Ashibe.
Kwake Dr. Ibotwa Nyamanjoku Joseph, mtoto wa marehemu, amesema kuwa ni mara ya pili sasa gavana kuomboleza pamoja na familia hiyo, na ni jambo la kufurahisha sana kuona gavana ambaye anakuwa karibu na watu wake.
Jambo la shukrani ni kwa ajili ya gouverneur wetu wa Sud Kivu, Mheshimiwa Excellence Gouverneur Professeur Jean-Jacques Purusi, Kweli wapendwa, province yetu ishakakuwa na wa autorité mbalimbali ambayo wanadirige province, lakini tuseme ya kwamba kila mmoja anakuwa na utofauti wake, na utofauti wa kipekee ambao tumeona kwa huyu gouverneur wetu. Bien sûr ma différence ziko za mingi, lakini hii moya inatutushe kabisa, ile ya kujiapprocher na watu wake na taifa. Ndugu journaliste, tumepokea visite mbili za gouverneur, visite mbili ndugu journaliste, sio jambo ya kawaida. Tunajua hali ya autorité wengi hawana muda wa kutosha, lakini vile vile wengine wanakuwa na hali za kutokujishusha. Tukuwa tunasema vitu yote wazi. Ukiona mtu uko autorité, unaona anapenda kuwa yulu ya watu wote, lakini huyu gouverneur wetu ni mtu mwenye kuwa na hali ya kujishusha na kusogelea raia yake. Hii imetugusa kabisa na tunashukuru Mungu sana kwa ile. Ametutembelea mara pili na imetufariji ya kutosha. Tumependa ile hiyo hali yake. Hiyo ni jambo la kwanza ambalo tumesema ndani mwake.
Upande mwingine, Dr. Ibocho ameongeza kuwa gavana Purusi hakuja mikono wazi kwenye maombolezo ya msiba huo.
Cha pili, hakuja mikono mitupu. Amefahamu ya kwamba ile ambao Wabembe wanasema luuta lukosa elwa, yaani hakuna mwenye anakuwa na janda kwa kupoteza. Ameelewa ile na akakuja na assistance ya chakula. Tumepokea chakula zake kabisa. Tu ya kwanza tumepata mchele, tumepata unga, tumepata vinywaji, na hii tena turu tumepata tena chakula cha kutosha. Tumepata unga, tumepata mchele, tumepata maragi, tumepata mafuta, tumepata mbuzi mbili na tumepata vinywaji. Kweli tunashukuru gavana wetu kwa hiyo, kwa kutuletea hii chakula mbalimbali kwa kusaidia mkutano ambao unakuwa hapa. Tunakuwa na moyo wa shukrani kwake, tunamshukuru Mungu kwa kutupatia gouverneur mzuri.
Ifahamike kuwa mwili wa marehemu Veronique Wabikwa ambaye ni mama wa mbunge Nyamanyoku Ishibwela Obedi unatarajiwa kuwasili Baraka wiki ijayo kwa ajili ya mazishi.
Shukrani sana mwenzangu Izake Mulucha Ashibe kwa ripoti yako hiyo, na hivi sasa namkaribisha mwenzangu Sudi wa Sudi Valante kwa habari za michezo.
Shukran sana kabisa. Leo kunako ukurasa wa habari za michezo nambari 10 yangu ikipepea barabara mgongoni. Tuanzie kwanza na hapa katika mji wa Baraka ambako tunamenti ya Colonie de Vacances iliweza kupigwa siku ya tatu ya tarehe 16 Julai mwaka 2025 majira ya saa 7 dakika 30 kunako uwanja wa Lumumba katika mji wa Baraka. Klabu ya FC Reveil de Kalinga waliweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 mbele ya klabu ya FC Relax. Hivyo ni kisha kwa klabu hiyo ya FC Relax kuto kujiripoti kunako uwanja. Lakini mechi ambayo ilipigwa majira ya saa 9, klabu ya FC Ra waliweza kuibuka na ushindi wa mabao 3 bila majibu mbele ya klabu ya FC Ala Kimbasike. Tournament hiyo itaweza kuendelea mara tena siku ya 4 ya tarehe 17 Julai mwaka huu majira ya saa 7 na dakika 30, klabu ya FC Drago wataweza kupambana vikali dhidi ya FC Hadi Sport, huku mechi ya saa 9 kamili za jioni klabu ya Dinamike wataweza kupambana vikali dhidi ya klabu ya Daring Club Uraga. Hatua ya makundi ya michuano ya kombe la mataifa hapa katika bara la Afrika kwa upande wa wanawake tayari imeshatamatika, na michuano hiyo ya kombe la mataifa barani Afrika CAN kwa upande wa wanawake imeshakuwa kwenye hatua ya robo finali, na timu ambazo zimefuzu kwenye hatua ya robo finali ni timu ya taifa ya Nigeria, timu ya taifa ya Zambia, timu ya taifa ya Morocco ambao ndio waandaaji wa michuano hiyo, timu ya taifa ya Mali, kuko vile vile timu ya taifa ya Algeria, timu ya taifa ya Ghana, Afrika ya Kusini pamoja na Senegal. Na kisha hatua hiyo ya makundi kuweza kutamatika, hatimaye robo finali imeshapangwa ambako siku ya Ijumaa ya tarehe 18 Julai mwaka 2025 kutapigwa mechi mbili. Majira ya saa 12 timu ya taifa ya Nigeria wamepangwa dhidi ya Zambia, huku mechi ambayo itapigwa majira ya saa 3 timu ya taifa ya Morocco wataweza kuwakaribisha timu ya taifa ya Mali. Na siku ya Jumamosi ya tarehe 19 Julai mwaka 2025 Algeria wamepangwa vikali dhidi ya Ghana majira ya saa 12, huku Afrika ya Kusini watakata mzo wa fitna dhidi ya Senegal majira ya saa 3 kamili za usiku. Na katika habari za usajili ni kwamba klabu ya Leeds United hapo nchini Uingereza ina nia kumsajili mshambuliaji wa timu ya taifa ya Hispania Gonzalo Garcia mwenye umri wa miaka 21 kwa mkopo kutoka katika klabu ya Real Madrid yako nchini Uhispania. Huku mabingwa wa dunia Chelsea iko tayari kuanza mchujo wa msimu wa kiangazi, huku mshambuliaji wao wa timu ya taifa ya Ureno Joao Felix akiwa katika mazungumzo ya kurejea Benfica Lisbon, na mchezaji wa timu ya taifa ya Ufaransa Christopher Nkunku mwenye umri wa miaka 27 pia anatarajiwa kuondoka katika klabu hiyo ya hapo Stamford Bridge. Winga wa timu ya taifa ya Colombia Luis Diaz mwenye umri wa miaka 28 ameweka wazi kuwa anataka kuondoka katika klabu ya Liverpool baada ya klabu hiyo kukataa dau la pauni milioni 58.6 kutoka katika klabu ya Bayern Munich ya nchini Ujerumani. Naweka nukta kunako ukurasa wa habari za michezo, mpenzi msikilizaji wa redio ya kijamii Kivu, huku nambari 10 yangu yake mchezaji bora wa dunia Cole Palmer ikiwa pia barabara mgongoni mwangu.
Shukrani sana mwenzangu Sudi wa Sudi Valente kwa habari zako hizo za michezo. Msikilizaji, kama ndo bado umekuja kujiunga nasi, hii ni redio ya kijamii Kivu ambayo kwa muda huu unaendelea kufuata uchambuzi wetu wa habari kupitia masafa yetu ya 93.0 FM.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Tuangazie habari zetu siku ya leo na habari za huko Rugezi ambako mapambano makali yameshuhudiwa mara tena siku ya pili ya wiki tunayo kati ya waasi wa M23 navyo vikosi vya wazalendo vya kundi la CPLC pamoja na FABB linaloongozwa naye Luteni Jemedari Delphin Kaleme Ngoma Nzito ndani ya kijiji cha Rugezi, sekta ya Mutambala, tarafani Fizi. Katika mahojiano naye msemaji wa kundi hilo la FABB ameeleza kuwa mapambano hayo yameanza asubuhi mapema na hadi kufika kwenye muda wa jioni. Huyu anatoa hapa picha halisi ya namna mapambano hayo yalivyokuwa.
Asante sana bwana mtangazaji. Ni kwamba mapambano makali yaliripotiwa kwenye kijiji cha Rugezi. Rugezi ni kijiji cha sekta ya Mtambala, tarafa la Fizi, jimboni Kivu ya Kusini. Ni kwamba kwenye mida ya saa 12 asubuhi waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda wakishirikiana na waasi wa Burundi wa Red Tabara walikuwa na elekea eneo ambamo raia wasiokuwa na hatia wanafichama, ndipo wazalendo wa CPLC FABB, kundi linaloongozwa naye Luteni Jemadari Delphin Kalembe Ngoma Nzito, waliweza kuingilia kati ili kuweza kulinda usalama wa raia na mali zao. Ndipo mapambano yaliweza kuanzishwa ambayo hayakudumu muda mrefu kwa sababu waasi masaa machache waliweza kutimka. Mpaka sasa wazalendo wa CPLC FABB ndio wanamiliki mambo. Matokeo bwana mtangazaji ni kwamba maiti 6 za waasi ziliweza kuogotwa na majeruhi 3 nazo pia ziliweza kuorozeshwa. Kwa sasa hali ni shwari, ila wazalendo wanaendelea kuangalia angalia adui asiweze kupenya ili kwamba elekee nafasi ambapo raia wasiokuwa na hatia wanafichama. Bwana mtangazaji, wito ni kwamba raia waendelee kuwa na imani na wazalendo na waendelee kuwaunga mkono ili kwamba wafikie ukomo wa kuweza kuwangoa waasi kwenye maeneo yote, jambo ambalo litasaidia raia waweze kuendesha shughuli zao bila matatizo.
Tukiachana na habari za huko Rugezi, tuangazie kwenye habari za kitaifa. Katibu mkuu wa chama madarakani UDPS Bwana Augustin Kabuya amehakikisha kwamba mkuu wa zamani wa majeshi ya Kongo Meja Jenerali Christian Tshiwewe anashikiliwa na vitengo vya usalama kwa tuhuma za kutaka kumpindua Rais Felix Tshisekedi madarakani. Mwenzetu Safari Dilo Alimasi amepekua magazeti na hii hapa ni ripoti yake.
Mkuu wa zamani wa jeshi la taifa FARDC na mshauri wa jeshi wa Rais Felix Antoine Tshisekedi, Jemedari Christian Tshiwewe Songesha amekamatwa na vitengo vya usalama. Uvumi juu ya kukamatwa kwake ulishuhudiwa siku kadhaa sasa. UDPS, chama kilichopo madarakani, kimethibitisha hayo. Wakati wa mkutano wa kisiasa uliofanyika Jumanne Julai 15, 2025, Auguste Kabuya, katibu mkuu wa chama cha UDPS, alisema kwamba nambari moja huyo wa zamani wa jeshi anahusika katika njama inayolenga kumwondoa Rais Felix Antoine Tshisekedi. Siku ambayo tulimkamata mkuu wa zamani wa jeshi Christian Tshiwewe, niliona watu wakisema, unaona, Anaanza kuwakamata majenerali wa jamii kama hiyo. Mtusikilize vizuri. Wakati Rais Felix Tshisekedi alipowateua majenerali hawa, aliwatunuku kwa jina la jamii zao, lakini maneno haya yanatoka wapi? Kwa sasa watu hawaoni uzito hali hii. Mtu ameketi kama hivi na baada ya kutafakari na wale walio karibu naye, anawezaje kumua mtu? Baba wa familia, babu, taasisi ya kwanza ya jamhuri ambayo hatuiulizi, alisema Auguste Kabuya mbele ya wanamemba wa UDPS. Kulingana naye Kabuya, wakati wa kuhojiwa mbele ya vitengo, Christian Tshiwewe hakukataa malalamiko ambayo yanashutumiwa. Mtu aliyekuinua sasa kwa jina la jamii yako ambaye hahojiwi, hiyo ni mbaya. Watu wakubwa wanajua uovu alioufanya na yeye mwenyewe hajakataa pia. Hiyo ni kusema kwamba amekaa na anasema kwamba atamuua. Hata kuku kabla ya kumchinja lazima ufikirie kwanza. Sisi sote tuko nyuma yake, itakuwa nini hatima yetu? Alijiulizayo Auguste Kabuya, karibu wa chama cha UDPS. Katika mwendelezo mwishoni mwa wiki iliyopita, mkuu wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Luteni Jemedari Jules Banza Mwilambwe alijielezea juu ya mara ya kukamatwa kwa maafisa na majemedari wa jeshi. Alifafanua kuwa vitendo hivi havifanyi hukumu ya moja kwa moja ya haki ya kijeshi. Kulingana naye, bila kuwataja kwa majina, maafisa waliokamatwa watatolewa ikiwa watakutwa wana hatia na wale watakaokutwa na hatia watastakiwa kisheria. Kwa upande wake, Meja Jenerali Sylvain Ekenge, msemaji wa FARDC, anahalalisha kukamatwa kwa ukweli uliowekwa kwa roho na dhamiri, kinyume na sheria na nidhamu, na sio kwa sababu ya mali yao. Alisema kuwa maafisa hao wanakamatwa kwa mapungufu makubwa ya kinidhamu ya kijeshi, akithibitisha kujitolea kwa jeshi kwa ukali, uadilifu na heshima kwa sheria. Tufahamishe kuwa kesi hii inakuja wakati ambapo nchi iko katika vita vya uvamizi wa Rwanda kupitia uasi wa AFC M23 unaoungwa mkono na Rwanda, lakini pia katika kipindi ambacho sauti nyingi zinapazwa kwa ongezeko la kukamatwa kwa maafisa toka katika mikoa inayozungumza Kiswahili na utawala wa Rais Felix Antoine Tshisekedi.
Tukamilishe uchambuzi wetu wa habari siku ya leo na habari kutoka huko Burundi. Kazi za usafiri mjini Bujumbura zaendelea kwa mwendo wa kobe kutokana na uhaba wa mafuta nchini humo. Mashirika ya waendesha magari nchini humo yameomba kwa serikali kutafuta suluhu ili kusaidia raia kwa suala la usafiri. Bukuru Elias Daniel ni mwanaripota wetu wa huko Burundi, amefuatilia kwa ukaribu habari hizi na hii hapa ni ripoti yake.
Baadhi ya wamiliki wa vituo vya mafuta mjini Bujumbura wamelalamika kuwa utaratibu wa usambazaji wa mafuta ulibadilishwa bila mashauriano na serikali, wakilazimika kusafirisha mafuta hayo kutoka katika ghala la mafuta lililopo mkoani Gitega, wakati kampuni ya Sopebu ndio ambayo iliyopewa jukumu hilo. Kwa upande wa madereva, wamesema kuwa wanamaliza hadi wiki 3 bila kupata mafuta ya gari na kupelekea kupata hasara kubwa na kuiumiza jamii.
Kutokana na hiyo sheria ya usambazaji wa mafuta kitoka mkoani Gitega, tunaona kama ni mambo magumu sana, kwa sababu hairahisishi mambo. Hapo awali mafuta ikikuwa ikichukuliwa hapa Bujumbura kwenye kituo cha mafuta hapo Msepe, ilikuwa ni rahisi sana kukifikishia wenye nchi na waraia ili wapate kukipata kwa urahisi, lakini kikitoka huko Gitega, si gari zozote ambazo zina mamlaka ya kupanda huko Gitega kwa hizi gari ambazo zinafanya usafirishaji wa mafuta, kwa sababu nyingi hapa gari zinafanya usafirishaji wa mafuta ni gari mbovu sana. Sasa kupanda kule Gitega inaomba gari kubwa, tena kuomba gari kubwa ni gharama. Sasa ukicha kwa gharama, kuna wengi ambao hawawezi kuteremsha lita karibuni 10,000 unazileta hapa, na ile gari kubwa unakutana ni gharama ya kwa nguvu sana. Sasa kama sisi ambao tunahusika na usafirishaji wa watu hapa, tunaomba serikali irahisishie watu jinsi kwa kichukua mafuta hapa kwenye kituo cha Sepa hapa Bujumbura, na mambo iwe hivyo hivyo, endelee hivyo hivyo, ili na sisi turahisishiwe kupata mafuta. Sisi ambao tunahusika na kusafirisha watu tunafanya kama wiki 3 na zaidi hatuko tunapata mafuta. Ni mambo ya kuomba sana. Uko na gari, gari nalipa ushuru kwa serikali, tuna mafamilia tunahitaji kula, tunapanga manyumba za watu. Unaona kama maisha kwa kweli ni maisha magumu sana.
Cha kwanza cha kuomba ni kukusanisha venye mastation, afu reta iwaongereshe iwaambie mategeko na gisi batakuwa wanaenda kubileta byo mabitoro huko bilimani, afu na sisi tufikiriwa pa Bujumbura.
Tunaomba serikali ijaribu ifanye mkakati wote ili haya mambo ya mafuta apatikane kwa kiwango kizuri, ili na waraia kisi wanajisafirisha wajisafirishe kwa bei nafuu. Mafuta ikipatikana kwa gharama kubwa na mtu anasafiri kwa gharama kubwa, na watu waona huo uwezo.
Nikiripoti kwa niaba ya Radio Kivu Baraka kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Na kupitia ripoti yako hiyo mwenzetu Bukuru Elias Daniel kutoka huko Burundi, ndiko ambako tumetia nukta kwenye habari zetu kwa siku ya leo.
Shukrani kwako msikilizaji kwa kututegea sikio mwanzo hadi tamati. Shukrani pia kwa waandishi wenzangu waliokusanya uchambuzi huu, bila kumweka kando rubani wangu aliyeniwezesha sauti yangu kusikika popote pale ulipo. Msomaji wako wa leo mimi ni Mchumbe wa Mkulima na Fatuma. Sina la ziada, nasema kwaheri.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.